Na mtazamaji wa Habari Digital, tupo na moja kati ya wachambuzi wa masuala ya kimaendeleo lakini pia siasa kimataifa, kitaifa pia, anaitwa Theophil Mbunda. Kubwa ambalo tunalizungumzia hapa ni kuhusiana na maamuzi ambayo yamechukuliwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu, Luhaga Joseph Mpina. Leo hii rasmi amesajiliwa na chama cha siasa nchini Tanzania ACT Wazalendo. Tuangalie maamuzi yake ambayo ameyafanya, yuko sahihi ama kuna sehemu ameteleza?
Nashukuru sana kwanza kwa kupata nafasi.
Okay.
Ni kwa sababu tunaongea haya kwa sababu leo Luhaga Mpina amejiunga na chama cha ACT Wazalendo, na swali lako linasema yuko sahihi au hayuko sahihi. Kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yuko sahihi. Kujiunga na chama chochote kwa mtu yoyote ana haki kwa sababu havunji sheria. Kwa hiyo tunaangalia katika haki ya kisheria na haki, lakini tukiangalia katika mustakabali wake wa kisiasa, hapo ndo tunaweza tukaja tukaibua hoja nyingine, labda chama anachoenda labda anastahili kwenda, au katika karia yake sasa ya kisiasa Luhaga Mpina anaenda kupata nini pale ACT Wazalendo. Hapo ndo tunaweza tukajadili zaidi.
Sawa, tayari ameshajiunga na ACT Wazalendo, na kile ambacho tunatakiwa tuweze kukizungumzia hapa baada ya utangulizi huo ni kuhusiana na maamuzi yake ambayo ameyachukua. Alikuwa sahihi na nini ataenda kugombea katika nafasi mbalimbali.
Kwanza tufahamu Luhaga Mpina amekuwa ni mwanasiasa mzuri na mwanasiasa ambaye alikuwa anapendwa na wananchi.
Okay.
Pale jimbo la Kisesa hakuna mtu ambaye amsemi vizuri Luhaga Mpina kwa maana ya utendaji wake, na amekuwa ni mkosoaji mzuri sana wa serikali. Ukiangalia kwenye ukosoaji wake mkubwa kuhusiana na deni la taifa, lakini pia uwajibikaji kama serikali na matumizi mabaya ya fedha. Amekosoa sana serikali. Kwa hiyo na ukizingatia wananchi wa Tanzania wanampenda mtu wa design hiyo, mtu ambaye anakuwa anakosoa serikali. Lakini sasa mambo kama hayo yamemfanya kuwa na uadui mkubwa na baadhi ya viongozi wa serikali, na hatimaye mpaka hivi karibuni wamemuengua katika mchakato wa kwenda kugombea ubunge katika jimbo la Kisesa. Sasa ukiona chama chako ambacho umekaa kwa muda mrefu na wewe kama ni mwanasiasa akikupi nafasi ya kwenda kugombea, na unaona kabisa kuna aina ya siasa ambayo wewe unaifanya na chama chako hakiendani, au hauridhiki na baadhi ya vitu ambavyo serikalini vinafanyika, ni wazi wewe utaonekana ni mpinzani wa serikali. Kwa hiyo lazima utaangalia nafasi. Kwa hiyo nafasi aliyoiangalia kwenda ACT Wazalendo ni nafasi sahihi, kwa sababu ndani ya Chama cha Mapinduzi hana chake. Kwa hiyo hana pa kwenda zaidi ya kwenda ACT Wazalendo.
Anaondoka wakati ambao wananchi wake ambao wamewatumikia kwa kipindi cha miaka kadhaa ambao ametumikia uongozi wake bado wanamuhitaji, kama jinsi ambavyo tunaona baadhi ya videos zikiendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani ushindani utakuwaje katika uchaguzi mkuu endapo ataamua sasa kwamba awanie nafasi mbalimbali za uongozi katika chama cha ACT Wazalendo?
Utabiri wa watu wengi wamekuwa wakitabiri kama Luhaga Mpina anaenda kugombea urais kupitia ACT Wazalendo. Na nafikiri hiyo ni nafasi ambayo itakuwa ni nzuri kwa sababu ataenda kuchallenge kile kiti cha urais pale juu. Ukiangalia chama cha ACT Wazalendo kimekosa watu wale wenye nguvu katika nafasi ya juu kabisa. Kwenye ubunge hapa tunaweza tukawataja watu wachache wachache katika baadhi ya majimbo. Ukiangalia jimbo la Kivule, Bwana Peter Madeleka amechukua fomu, na majimbo mengine ambayo hawatajwi kama ni watu wenye nguvu sana, lakini ukiangalia kule Abdul Nondo amechukua fomu Kigoma mjini. Hawataji kama wana nguvu sana, lakini wanaweza wakaleta challenge. Lakini katika nafasi ya urais ukimwangalia mwenyekiti, kiongozi mkuu wa chama, wenyewe wanamuita kiongozi mkuu wa chama KC, Dorothy Semu amechukua fomu pia ya kuomba kuteuliwa na chama kwenda kuna uchaguzi mkuu. Simuoni kama ana nguvu sana kushindana na Rais Samia. Kwa sababu sijamuona kama amekuwa ni mkosoaji au amekuwa ni mtu ambaye anaweza akazichallenge zile labda mbio za urais, kwa sababu Watanzania tunaamini mtu ambaye anaweza akagombea urais ni yule ambaye anakuwa ni ukaribu zaidi. Kama ukiangalia Chadema pale, ukiangalia Chadema Bwana Tundu Lissu amekuwa sana akimkosoa Rais Samia kwa karibu. Sasa leo ukimwona tu Dorothy Semu anaenda pale anawania kile kiti cha urais, uchaguzi utakuwa ni mwepesi. Kwa hiyo ukimwangalia Bwana Luhaga Joseph Mpina akienda pale kugombea nafasi ya urais na ametoka CCM, na ukiangalia hata rais mwenyewe alishakumwambia wewe ni mbunge wa kitaifa, mbunge wa taifa.
Wa taifa. Okay.
Kwa hiyo Luhaga Mpina amekuwa ni mtu ambaye amekuwa mkimkosoa Rais Samia waziwazi. Kwa hiyo nafikiri Luhaga Mpina ndio ataenda kupewa nafasi kupitia chama cha ACT Wazalendo kupeperusha bendera.
Kuna watu wazito pale kama Zitto Kabwe. Mtazamaji, tumefikia mwisho wa mahojiano na moja kati ya wanahabari, lakini pia yeye ni mchambuzi wa masuala ya kimaendeleo, siasa kitaifa na kimataifa, Bwana Theophil Mbunda.
Nashukuru sana.
Tukushukuru kwa muda wako kwa kuweza kuzungumza na Habari Digital.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ukipata nafasi usisite kunitafuta, tutakuwa pamoja na uchaguzi kama tunaona saizi ndo mbio zinaelekea. Kwa hiyo mambo kama haya tutakuwa tunayachambua mara kwa mara ili Watanzania wapate kuelewa mwenendo mzima wa siasa za nchi yetu.